Chini ya uongozi wa rais wetu jemedari, mama yetu mpendwa, Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais kila siku anatoa wito kwa taasisi zote nchini, taasisi binafsi, taasisi za umma, kuendelea kuwajali watumishi wa umma mahali popote walipo. Ninashukuru sana NMB kwa kuunga mkono wito huo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo mnaanza na kundi kubwa la watumishi wa umma. Walimu ni kundi kubwa sana ndani ya utumishi wa umma nchini. Hongereni sana, ninawashukuru sana kwa kuwajali watumishi wangu. Asanteni sana. Tunayo benki ya NMB. Mara zote imekuwa ikibuni programu mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kuchachua hali ya uchumi wa taifa, lakini vile vile kuongeza mapato ya Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa makusudi hayo ambayo yamekuwa mara nyingi yakifanywa na benki hii ya NMB miongoni mwa taasisi nyingi za fedha tulizonazo, na leo wakaja na wazo la Mwalimu Special likianza hapa Dodoma, lakini nimethibitishiwa tunapofungua leo hapa Dodoma watakwenda kwenye kanda zote nchini na watakutana karibu na walimu wote katika nchi yetu. Ninawapongeza sana. Lakini ninaomba niseme wanaendelea kutekeleza wito wa serikali. Lakini mwaka huu benki inapoanza na Mwalimu Special Day hapa ina mpango wa kuwafikia walimu zaidi ya 5,000, na mimi niombe 5,000 ni namba ndogo kwa idadi ya walimu nilionao. Hapa hapa kabla sijaendelea, mpango huu wa Mwalimu Special Day ufikie walimu wasiopungua 20,000.
Tumekuja na kitu na mpango maalum kabisa kwa ajili ya kundi hili maalum la walimu, na mpango huo tunauita Mwalimu Special. Na tunajua walimu wakishaelewa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wataweza kuwa mabalozi wetu wazuri. Leo tuna walimu hapa zaidi ya 400. Tunashukuru sana kwamba wametuheshimu, wameweza kuja kwa wingi kiasi hiki.